Jue utamjuaje mtu mwenye dharau? Huenda mtu ananisikiliza hapa anajiuliza, mimi nitajuaje kwamba nina dharau? Moja ya dalili kubwa za mtu mwenye dharau ni kuwapuuzia watu wengine, kutokuwaheshimu watu wengine, kuonyesha kiburi na majivuno, kutokujali hisia za watu wengine, kuzihaki na kukejeli, kujifanya hajui, kudharau matukio muhimu, kutokuzingatia mazingira ya kijamii, kujifanya anajua kila kitu. Yaani mtu mwenye dharau ni mtu ambaye yeye kila kitu anajua, yaani hataki kuambiwa. Na unakuta hata kama kuna sehemu mna discuss mambo fulani, yaani yeye anataka hata kama akitoa point isikataliwe. Yaani yeye akisema jambo likubaliwe na wote. Yaani ukijihisi hivyo una tabia ya kudharau wengine. Biblia inaendelea inasema ya kwamba moja pia ya sifa za watu wenye dharau ni watu ambao hawakubali makosa. Yaani hakubali lawama zozote, hakubali makosa aliyoyafanya. Mara zote hujiona ya kwamba wao wako perfect. Acha nikwambie katika siku ya leo, Mungu akikubariki usidharau watu wengine.